Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Wakandarasi nchini wametakiwa kuwa na utamaduni wa kuungana na kuomba tenda kwa pamoja zabuni za kufanya kazi katika miradi midogo midogo na ya kati. Wito huo umetolewa leo na mwananchi wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Salum Shamte. Amesema umoja ndio utakaoziwezesha kampuni za ndani kushinda zabuni, hivyo ni vyema zikawa na utamaduni huo wanapoona kampuni moja inashindwa kukidhi vigezo vyote.
Ni lazima tujifunze na tuweke utaratibu wa namna ya kufanya shughuli hizi pamoja. Mmoja mmoja tunakuwa wadogo, mmoja mmoja tunakuwa wadogo. Tuchanganye nguvu zetu ili kusudi wakandarasi huko nje wenzetu wanachanganya nguvu. Sio kama mtu mmoja anachukua mradi mmoja peke yake, au utakuta wako huyu mwingine anakuja electrical, huyu mwingine anakuja, wanachanganya nguvu pamoja, alafu ndio wanakwenda kuchukua mradi na kutekeleza. Kwa hiyo tujifunze kuchanganya nguvu, na sisi tunachotaka kuhamasisha vile vile ni kwamba tujisimamie wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe wakandarasi, kwa sababu tusipojisimamia ndio watu wengine wanafanya vitendo ambavyo sio vizuri kwenye mambo haya ya ujenzi. Kuna vitendo vya rushwa, kuna vitendo vya kukata kona.
Kwa upande wake, kiongozi wa sekta ya ujenzi TPSF Drag Jog amesema kuanzia sasa sheria imeweka wazi kuhusu kampuni za ukandarasi za ndani kupewa upendeleo katika miradi midogo na ya kati ya ujenzi.
Lakini kuanzia leo tunapopewa margin of preference, haina haja ya kuwa desperate hivyo. Sasa tujaze tenda kwa kiwango ya ukweli ambayo itaturuhusu kufanya kazi kwa kasi ya high quality na pia kulipa kodi zetu kwa wakati. Hii margin of preference itahakikisha hela za Tanzania zinabaki Tanzania, zinaimarisha uchumi wetu, zinaimarisha biashara za Watanzania wenzetu wanauza vifaa, mashine na vitu vingine mbalimbali ambayo Mtanzania atanunua Tanzania.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Godfrey Simbeye ameeleza umuhimu wa sekta binafsi kukuzwa.
Kwa mimi nipende kutoa tu wito wangu kwamba na hili swala Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumza mara kwa mara kwamba tuwasaidie wa sekta binafsi wafike pale wanapotakiwa kufika. Na tunataka kusisitiza tu ni kuwaambia wenzetu wa PPRA kwamba tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao wa kutuelekeza kwamba masuala yote ya kuwapendelea wakandarasi wa ndani yapo kisheria. Lakini sisi tuwaambie kwamba watu wa PPRA haitoshi tu kuwa na sheria ipo kimaandishi, lakini na wao wanatakiwa wafuatilie utekelezaji wa sheria ambao wao wamepewa jukumu la kuisimamia. Tunaomba sana kwamba wawe na wanafanya hizo survey, wanafanya reviews, wanauliza watu kwamba je, sheria hii inatekelezwa vipi? Kama kweli tulisema wa kandarasi ambazo hazizidi ambazo ziko chini ya 10 billion wapewe wakandarasi wa ndani, wao wanatakiwa kujua ni ngapi hizo ambazo zipo zimetolewa kwa wakandarasi wa nje, ili tujue tatizo ni nini. Kwa nini wanapewa watu wa nje wakati tunasema kwamba tuwapendelee wa ndani ili na wenyewe wakue? Tusipofanya hivyo, sekta ya ujenzi ya ndani itabaki vile vile. Alafu kila siku tunakwenda kwenye kandarasi tunasema hawa ndani hawawezi, hawa ndani hawawezi. Hivi mpaka lini tunasema kwamba hawawezi? Kwa hiyo nipende kusema ni jukumu la kwetu sisi sekta binafsi pia na serikali kuhakikisha kwamba tunailea hii sekta binafsi ya ndani.
Subscribe MCL Digital.